Kwanza niseme kama mwalimu na respect Azam, ni timu nzuri, iko na wachezaji wazuri na staff nzuri, so imeinvest vitu vingi kwenye malengo yao. Kushinda mechi away na kuja kukutana na timu ngumu, I think sijaelewa, lakini so kitu ambacho najaribu kukuelewa, tumemaliza mechi na Coast. Timu ya Coast ni tofauti na timu ya Azam, so tukiwa nyumbani au tukiwa away, Coast ni plani jinsi wanacheza, wachezaji walionao ni different na Azam, so tuna respect sisi, tunajua tutakuja kucheza mchezo bora na mzuri. Tunakutana na timu bora yenye wachezaji bora zaidi, ili sisi tuwe bora we need kukutana na watu wa aina hiyo, so haitakuwa mechi rahisi. Playing style yao same na sisi ambavyo tuna play, tuna respect kubwa sana kile ambacho wao wanafanya, so hatutahofia ila tutaheshimu. Iko vizuri toka muda ambao tulitoka Coast na tumepata almost 5 days za kujiprepare, so hakuna shida yoyote so far, tofauti na wachezaji ambao walipata pains kwenye mechi mbili ambazo tumecheza. Saidi Hamisi, pia Maka alipata pain kwenye mechi na Coast, so wengine wote wako kwenye hali nzuri. I think leo ni siku ya mwisho kwenye preparation. Kila kitu ambacho tumejiandaa nacho, I think kiko kwenye nani nzuri. Labda niseme nafikiri itakuwa different game. Itakuwa different game kwa ile season. Different staff wa staff ile na sasa ni tofauti. Some others player ambao wapo na wengine ni new players ambao wako na ability kubwa, so tuna tahadhari na kujua kwamba okay, playing style na system of play ambao wako nayo nao sio kama ile ambao walikuwa na work out, so tunajaribu kuona jinsi gani ambavyo tunapaswa kuwa bora wakati hatuna mpira, wakati wana mpira, kulingana na wao jinsi ambavyo wanacheza. Timu ambayo iko compact sana kwenye defending, wana defend together, yani wanakuwa more transition na ambazo ni effectively. Tunajaribu kuangalia kwenye hizo moment nini ambacho tunaweza tukakibidi.
Sawa.
Naitwa Jafari Maneno, mchezaji wa JKT Tanzania. Niko hapa mbele yenu kuwakilisha wachezaji wenzangu. Kwa pamoja kila mchezaji ana morali ya juu kuhakikisha kesho tunacheza vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani na kupata alama tatu muhimu.
Sawa, maswali kwa mchezaji Jafari. Mnarejea nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC mnacheza saa 12 kamili za jioni katika uwanja wenu nyumbani. Ninyi kama wachezaji, hali ya kikosi kuelekea mchezo huo na muda ambao mnacheza, mmewajenga kiasi gani kuelekea mchezo huo wa kesho?
Kuhusu mechi ya kesho tunacheza muda wa jioni. Tumetrain siku kadhaa kupitia muda. Tunajua ugumu wa mechi na umuhimu wa mchezo. Kwa hiyo kwa kila mmoja ataingia kesho uwanjani kwa kufuata yale maelekezo ya mwalimu ambao anatupa katika uwanja wa mazoezi na kuhakikisha tunafuata vile ambavyo wao walitupangia. Kwa pamoja kila mchezaji anajua ambition ya mechi ya kesho, tutapata ushindi inshallah.
Tunafahamu mashabiki ni sehemu mojawapo ya kuchagiza ushindi kwenye nyinyi wachezaji. Ukiwa kama mchezaji ndani ya kikosi hicho, zungumza na mashabiki wa JKT Tanzania kuwaeleza namna ambavyo mnawahitaji kuelekea mchezo wa kesho.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote, wapenzi wote na mashabiki wetu wote wa JKT Tanzania. Kesho tunahitaji zaidi ya ambavyo tunavyohitaji, kwani wao wana mchango mkubwa sana, ni watu wa 12 katika mchezo wetu. Tunahitaji waje kwa wingi kutusupport vijana wao. Tunacheza katika mechi yetu ya kwanza, mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji kwa pamoja waje kutusupport.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani.
Niwatakie kila la heri.